Baada ya pambano tunamwona Tiger akiwa anafungua baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amefunga kwenye mkono wake, na hii ni baada ya mapambano bwana. Lakini wakati huo anaingia promoter akiwa na mzee mmoja hivi na alivyofika pale promoter ni kama alikuwa akimpongeza, anamwambia hongera sana jamani, kama aliitikia tu ile kwamba na baada ya kuonyesha vile promoter alikuwa akimpa sifa kede kede, ni mpambanaji mzuri amepambana vizuri na ni mmoja kati ya watu ambao wamemshawishi kuona ni kwa namna gani yeye anaweza akawekeza nguvu ili baadaye mshikaji awe ni mtu ambaye anaweza akafanya naye kazi bwana. Lakini mshikaji pia hakuonyesha ishara yoyote mbaya, pia alikubali na promoter akawa ameendelea kuongea vitu vingi vya kumsisitiza mshikaji kwamba by tomorrow anatamani wakutane sasa ili waweze kulijadili hilo jambo kwa kina, na kisha promoter anaondoka na huyo mzee. Basi kesho yake Tiger na meneja wake, yani huyu ni promota wake ambaye ndo anafanya naye kazi, walikuwa wamefika nyumbani kwa ule mzee. Mzee aliwapokea, kisha wakawa wamekaa kwenye sofa, na mzee akawa amewaambia bana, karibuni hapa ndo nyumbani kwangu.